Mwimbaji star Alikiba wakati akifanya mahojiano na kipindi cha Jahazi cha Clouds FM huko Mafia Kisiwani, wakati alipokuwa ameenda kwa ajili ya show, alihojiwa kuhusiana na status ya uhusiano wake ama mahusiano yake ikoje, na swali hilo aliulizwa na mtangazaji Musa Hussein wa kipindi cha Jahazi baada ya kuona kwamba mbona Alikiba haieleweki, je, yupo kwenye ndoa ama hayuko kwenye ndoa, na yuko single ama yuko kwenye mahusiano mengine. Hii ikiwa ni rumors ambazo zimeendelea mitandaoni zikidai Alikiba labda atakuwa kwenye mahusiano mengine kutokana na stori za hapo nyuma kuhusiana na Amina kudai talaka mahakamani na akitaka uhuru wa yeye kuendelea na mambo mengine ama kuendelea na vitu vingine, yani Alikiba ampe talaka yaweze kuendelea na mambo mengine. Sasa ni mambo ambayo yaliendelea sana, lakini Alikiba hakuwahi kutaka kuyaongelea wala kuweka uwazi wa nini kinaendelea. Leo alipoulizwa status yake akasema yeye ni mume wa mtu, na akaendelea kwa kusema ya kwamba hajaachika, na kuhusu watu kucomment basi huwezi kuwazuia watu kucomment. Kwa hiyo anaamini ya kwamba waache watu waendelee tu kucomment wanavyoweza, ila anachojua hayupo single na ameoa. Sasa baada ya Alikiba kusema hivyo, kuzungumza hayo, na video hiyo ikaweza kupostiwa kwenye ukurasa wa Clouds FM wa Instagram, alikuja pale Amina kwenye comment chini akajibu direct, ambapo akasema tuheshimiane, alafu akammention Alikiba. Amina ambaye ameendelea kuonesha ngumu na amezidi kuonesha kwamba kuna tatizo ama kuna kitu ambacho hakiko sawa kati yake yeye na Alikiba. Ndio maana amekuwa akienda against na vile vitu ambavyo Alikiba amekuwa akiviongea public, na hata mara nyingine umekuwa ukimuona akiposti kwenye Insta story yake haya vitu ambavyo anahisi haviko sawa kwa upande wao wao wawili.
Watu wanatamani sana kujua status yako kimapenzi kwa sasa, kwa sababu watu wanasema hawajui kama wewe ni bachelor, bachelor au wewe mume wa mtu au wewe mchumba wa mtu.
Bechula.
Status yako sasa ikoje? Yaani wewe ni nani?
Yaani uso utakuwa umesahau na kuna uso ulikuwepo jamani. Mambo gani haya?
Ni macho imekutoka.
Na kwenye harusi ulikuwepo.
Eh.
Huu mstari mmoja tu.
Ni macho imetoka. Ni macho imetoka.
Ubachela niliuaga bana. Na kama ukija tena wataona kabisa. Tena nitawaambia kabisa ubachela huu hapa.
Sasa kwenye hizi comment fupi fupi kwamba umeachana sio na mkeo na nini, hii tutupilie kule.
Watu lazima wa comment. Kila mtu anaruhusiwa comment.
Hivi tunavyozungumza mkubwa yuko nyumbani, si ndio? Shemegi au yuko wapi?
Mimi niko huku ndugu yangu Mafi, mimi nitajua kama yuko nyumbani au ameenda hospitali au ameenda wapi, amempeleka mtoto wapi, mambo gani haya?
Rudi alikotoka.